Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika somo letu, jinsi ya kurejeshewa kipawa ama vipawa na karama toka katika baraza la Bwana. Jinsi ya kurejeshewa karama na vipawa toka katika baraza la Bwana. Tuende kitabu cha Isaya sura ya 9 ule mstari wa 6 na Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu. Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye mtamuita jina lake Imanueli. Ongeza Isaya sura ya 8 na ule mstari wa 10. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Tumesoma Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6. Biblia inaeleza habari ya Mungu mwenye nguvu. Biblia inasema Mungu atawapa ishara mwenyewe. Bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Imanueli. Maana ya Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kama Mungu yuko pamoja nasi, tumesoma Isaya 8:10, anasema hata wangefanya maneno, hata wangefanya fitina, hayo maneno yao hayatathibitika kwetu, kwa sababu tunaye Mungu pamoja nasi. Lakini jioni ya leo nakwenda kusimama kwenye kipengele cha Mungu mwenye nguvu. Tunapokwenda kwenye baraza la Bwana, yako mambo lazima uyafahamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kiko wazi. Ile sura ya 3 kitabu cha Mwanzo, alipoteza mahusiano yake na Mungu pale kwenye bustani ya Edeni. Baada ya anguko la mwanadamu, mwanadamu alipoteza vipawa na karama ndani mwake.
Yohana 3:16, Bwana anamleta Kristo Yesu ili apate kumrejeshea mwanadamu kile ambacho amekipoteza. Wakati wa kuumbwa kwa mwanadamu, Mungu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu, mimi na wewe tuliumbwa tukiwa na vipawa, tukiwa na karama, lakini kwa sababu ya dhambi tukapoteza vile vitu. Ndivyo inavyosema Warumi sura ya 3 mstari wa 23 hadi 26. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi. Kwa baada ya anguko la mwanadamu, utukufu wa mwanadamu, utukufu wa Mungu uliondoka kwa mwanadamu. Kwa lugha rahisi, mwanadamu akapoteza kipawa, mwanadamu akapoteza karama. Baada ya miaka kupita, Bwana akamkumbuka mwanadamu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda mwanadamu hata akamtuma mwanaye wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee. Ndiyo sababu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa Kristo Yesu, Biblia inaeleza alikuwepo. Hello. Mwanzo wa Yesu sio kuzaliwa na Bikira Maria. Kabla Mariamu hajakuwepo, Yesu alikuwepo. Yeye ndiye aliyekuwa stadi wa kazi. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Neno ni Yesu. Kwa Kristo Yesu anazaliwa. Biblia inasema Bwana mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua mimba. Ni ishara ya nini? Ni ishara ya kurejeshewa utukufu. Ndio maana Yesu hakuzaliwa katika hali ya kawaida. Biblia inasema aliiacha enzi, akavaa mwili, akaja kwetu. Na wale ambao tumempokea tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akaja kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Kwa Yesu alikuwepo, ni Alfa. Yesu yupo na Yesu atarudi tena. Kwa habari ya mwili, Yesu ni mwanadamu 100%. Kwa habari ya roho, Yesu ni Mungu 100%. Kwa Yesu alivaa mwili, ndio maana akaja kwa bikira kuzaliwa, ili kwamba mwanadamu asiwe na sababu kwamba mimi nimeshindwa kwa sababu ni dhaifu. Mwili ulio nao ndio Yesu aliokuwa nao. Yeye alishinda dhambi, nasi yatupasa kushinda dhambi. Kwa neno alipofanyika mwili akaja kwetu. Ndio maana Biblia inasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume mwenye uwezo wa kifalme begani mwake, naye anaitwa Mungu mwenye nguvu. Kwa mantiki hiyo, Kama Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu, lazima wale tuliompokea tuwe na nguvu za rohoni, tuwe na vipawa vya nguvu, tuwe na karama za nguvu. Kwa wewe uliye dhaifu, upaswi kuwa dhaifu tena, kwa sababu Mungu mwenye nguvu yumo ndani mwako. Kwa leo tunapokwenda mbele za Bwana, ninalotaka niliombe kwa ajili yako. Nataka huyu Mungu mwenye nguvu adhihirishe nguvu zake ndani mwako. Unapotoka hapo usitoke kama ulivyoingia. Utoke hapa kipawa kikifanya kazi, utoke hapa karama ikifanya kazi, utoke hapo ukiwa na nguvu za Mungu si za kawaida, na watu watakushangaa, utawaambia ninaye mwenye nguvu leo amenitokea. Kwa Biblia inaeleza waziwazi kwa habari ya vipawa na karama. Yesu mwenyewe anasema mtapokea nguvu. Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu. Mama, baba, kwenye ibada ya leo pokea nguvu. Matendo 1:8, Yesu anasema mtapokea nguvu. Nguvu ya nini? Kwa sababu yeye ni nguvu. Kwa ibada ya leo ni ibada ambayo kila mmoja wetu anapaswa kurejeshewa nguvu za rohoni, kurejeshewa nguvu za mwilini, na leo ndivyo itakavyotokea. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kama lilitamkwa neno lolote la kukudhoofisha, leo kuna neno la kutia nguvu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Sasa ili uweze kumuona Mungu mwenye nguvu, lazima ndani mwako Mungu akurejeshee vipawa na karama zenye nguvu. Kuna watu tulikuwa na karama, kuna watu tulikuwa na vipawa, lakini hapa njiani tukakutana kina Herode, wakaua vipawa vyetu. Kisoma Mathayo sura ya 2, Yesu alipozaliwa, ule mstari wa 13, mtu wa kwanza kwenda kutaka kumuua Yesu alikuwa anaitwa Herode. Aliposikia mfalme amezaliwa, aliposikia mwenye nguvu amekuja, akapanga mipango ya kumuua. Bwana akamwambia Yusuf, mchukue mtoto na mamaye, kimbilia Misri, kwa sababu Herode anataka kumwangamiza. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Kama walimtafuta Yesu kumwangamiza, wewe utaponea wapi? Kwa kwenye ibada ya leo, Bwana ameniambia wale ambao wanatafutwa kuangamizwa hawataangamia, kwa sababu Bwana yuko pamoja nao tangu sasa. Atawalinda watokapo, atawalinda waingiapo. Wanayeliamini hilo neno waseme amina kwa jina la Yesu. Zaburi 91:10, mabaya hatakupata. Herode anataka kumuua, anasema yuko wapi aliyezaliwa? Baba, mama, kuna watu wanataka kufisha karama yako, kuna watu wanataka kufisha kipawa chako. Leo natangaza kila atakayetema neno lisilokuwa na maana, hilo neno halitathibitika kwako, kwa sababu Mungu anakwenda kuthibitisha katika haki. Ndio maana tumesoma Isaya 8:10. Isaya 8:10 anasema fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika, manaka litatimia. Semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Wangapi Mungu yuko pamoja nao? Kwa hata kama kuna maneno yalifanyika juu yako, kuna maneno yalisemwa juu yako, Kwamba huyu dada atakuwa dhaifu, huyu kaka atakuwa dhaifu. Leo ninatangaza kwa ajili yako, Mungu mwenye nguvu yuko mahali hapa. Pokea nguvu na uwe na nguvu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kuna watu mwaka mzima mmetembea mkiwa wanyonge. Jioni ya leo utiwe nguvu. Jioni ya leo utiwe nguvu. Jioni ya leo utiwe nguvu. Vipawa na karama unavyokwenda kurejeshewa ndani mwako. Namba moja, andika. Bwana anakwenda kurejesha kipawa cha kumiliki na kutawala. Umepoteza kipawa cha kumiliki, umepoteza kipawa cha kutawala katika Adamu. Bwana alimweka Adamu kwenye bustani ya Edeni amiliki na kutawala. Kwa tunaona Adamu alipopoteza alifukuzwa, akaondoka kwenye miliki, akaondoka kwenye kutawala, akaanza kuhangaika. Jioni ya leo Mungu anakuondolea mahangaiko. Mithali 8:17 hadi 23. Bwana anasema anawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, niwarisishe mali, niwarisishe mali, niwarisishe mali, niwarisishe mali, niwarisishe mali, niwarisishe mali wale wanipendao. Kwa Kristo Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Lakini huyu Mungu mwenye nguvu, nguvu gani? Nguvu ya kwanza ambayo Bwana anaiachilia kwako ni nguvu ya kumiliki na kutawala. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Kwenye Biblia ya Kiingereza yeye anasema mimi ni Mungu mwenye nguvu ninayekupa ability to do. Maana yake nguvu hii, kipawa hiki kinachokuja kwako kitakufanya ufanye vile ambavyo kwa hali ya kawaida usingevifanya. Kwa leo ninatangaza mwaka mpya. Wewe uliyetembea kwenye giza la umaskini, kwa jina la Yesu, wewe sasa unakwenda kutawala. Wewe sasa unakwenda kumiliki. Wewe sasa unakwenda kutawala. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Yeye anaitwa Mungu mwenye nguvu. Nguvu gani? Ni swali, nguvu gani hizi? Useme Mungu mwenye nguvu, nguvu gani? Mungu mwenye nguvu, nguvu gani? Kwa kipawa na kalama toka kwa Mungu, maana yake ni nguvu za uwezesho wa kimungu. Kwenye nini? Kwenye kumiliki na kutawala. Adamu alipoteza. Adamu wa pili ameturejeshea. Pokea kwa jina la Yesu. Kipawa cha pili kitakachorejeshwa kwako, andika. Huyu Mungu mwenye nguvu anapokuja kwako, anakurejeshea nguvu ya kutiisha magonjwa yote na nguvu za giza. Unakuwa na uwezo juu ya nguvu ya kutiisha. Unayatiisha magonjwa, Unatiisha mapepo, unatiisha kuzimu na kuzimu inatii. Si kwa sababu nyingine, kipawa cha Mungu mwenye nguvu kimo ndani mwako. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Akawaita wanafunzi tena ishara, akawapa uwezo juu ya, akawapa uwezo juu ya kuponya magonjwa ya kila namna, akawapa uwezo juu ya nguvu za giza. Ndio maana Marko 16 mstari wa 17, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watatoa pepo. Nasema kwa jina la Yesu utatoa pepo, kwa jina la Yesu utatoa pepo wewe, kwa jina la Yesu utatoa pepo wewe, kwa jina la Yesu utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wewe sio mchungaji wako. Tazama, Bwana Mungu atawapa ishara, bikira atabeba mimba. Ishara ya nini? Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi ishara kwa wale waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Leo Bwana, haleluya, akupe wewe kipawa cha kuponya magonjwa, kipawa cha kutoa mapepo kiwe ndani mwako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nanyosha mkono, nyosha mkono, nanyosha mkono, nanyosha mkono, nanyosha mkono, nyosha mkono juu ya wagonjwa, nyosha mkono juu ya watoto, nyosha mkono juu ya ndoa, nyosha mkono juu ya biashara, nyosha mkono juu ya familia yako, itapata afya. Makofi ya shangwe na vigeregere. Kama mkono wako ulikuwa unyoki, kwa jina la Yesu, weka mikono mama, weka mikono dada, weka mikono juu ya wagonjwa, si kwa jina lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana. Yesu anaitwa Mungu mwenye nguvu. Watasema neno halitathibitika, wataroga haitawezekana, watakushusha haitawezekana. Tuliye naye ni Bwana mwenye nguvu, ni Bwana mwenye nguvu, ni mfalme wa wafalme. Dada, mama, tembea kifua mbele, Bwana yu pamoja nawe. Kipawa cha tatu Mungu atakurejeshea, kipawa cha kutokuzaa mapoza na kufa kufa. Bwana atakupa kipawa ndani mwako, ndani ya uzao wako, ndani ya familia yako, ndani ya maisha yako. Hakutatoka kufa kufa wala kuzaa mapoza. Wakati wengine wanafisha, wakati wengine wanaharibikiwa, wakati wengine mambo yao yanakufa, ya kwako utakayoweka mkono, oramasakaba, ya kwako utakayoweka mkono yatakwenda kukomaa, yatazaa matunda mara mia. Ndani mwaka kutatoka kufa kufa wala kuzaa mapoza. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26 ni kipawa. Bwana anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Hata kuwepo mwenye kuharibu mimba. Nasema hata kuwepo mwenye kuharibu mimba.
wala aliyetasa katikati yako, na siku zako Mungu anasema atazitimiza. No premature death. Ukianza biashara lazima ilete faida. Ukianza kusomesha lazima mtoto asome mpaka ahitimu. Jambo lolote utakalolianzisha lazima litafika mwisho na litaleta matunda. Wanayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Hakutatoka ndani mwako kufa kufa. Ni kipawa, sema amina. Ni kipawa, sema amina. Nasema ni kipawa, sema amina. Hakutatoka kufa kufa. Na usipoelewa yatakukuta. Wako watu ambao mmelima hamkupata, mmefisha. Kuna watu mmefuga hamkupata, mmefisha, kwa sababu hamkuwa na kipawa. Kwa leo natangaza Ayubu 20:15, wamemeza mali yako, wamemeza kipawa chako, leo wanakitapika. Hujasema amina rafiki yangu? Narudia tena, wamemeza kipawa chako, wamemeza karama yako, wamemeza nguvu zako, leo wanazitapika. Kipawa cha nne utakachorejeshewa, utarejeshewa uwezo wa kushindana na uwezo wa kushinda. Kipawa cha kushindana na kushinda, sio kipawa cha kushindana na kushindwa. Kuna watu wanashindana wanashindwa. Wewe utashindana na utashinda. Utapigana vita vya kiroho na vita vya kimwili, utashinda. Yeremia 1:19. Watashindana nawe, manake mtashindana, lakini hawatakushinda. Watashindana nawe wachawi, watashindana nawe waganga wa kienyeji, watashindana nawe wapiga ramli na wavairizi, hawatakushinda. Iwe ni kwenye ndoa, hawatakushinda. Iwe ni kwenye huduma, hawatakushinda. Iwe ni kwenye biashara, hawatakushinda. Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24, Hesabu 25. Moabu wakiongozwa na mfalme wao Baraki na mganga wa kienyeji Balamu walilianzisha dhidi ya wana wa Israeli. Wakaweka uganga, wakaweka uchawi, wakaweka kafara, wakaweka tambiko, hawakushinda. Hujanielewa? Balaam na Baraki. Balaki mfalme wa Moabu akatuma wazee, akasema kuna watu wameokoka toka Misri, ni watu wenye nguvu, naomba uje unidhoofishie, labda nitashindana nao, nitawashinda. Hesabu sura ya 22, soma pale. Wanaotaka kushindana na wewe wanataka kuona unadhoofika. Kwenye biashara uwe dhaifu, kwenye elimu uwe dhaifu, kwenye huduma uwe dhaifu. Natangaza, watakusudia neno halitathibitika. Watapanga mipango haitatimia. Wataloga, watatambika, Watalala njia panda, katikati yao wataona unatembea, katikati yao wataona unavuka. Siku 365 wewe ni mshindi. Sasa usije ukakuta majivu kwenye mlango ukayaogopa. Usije ukamwona bundi ukamwogopa. Usije ukakuta wamemwaga damu za paka ama za njiwa ukaogopa. Sema amina. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatetemeshwa na chochote. Sema amina kwa jina la Yesu. Balamu alichinja ng'ombe 21 kafara. Israeli hawakuogopa. Nasema Israeli hawakuogopa. Wewe mama, wewe baba, wewe binti, wewe kijana, wewe mtoto, watashindana na wewe 2023 hawatakushinda. Anayenielewa apige makofi. Nasema watashindana na wewe, wawe ni wa ukoo, wawe ni majirani, wawe wasiokupenda, watasaga mpaka meno, watakunywa mpaka chupa. Songa mbele kwa jina la Yesu. Bwana yu pamoja nawe, anaitwa Mungu mwenye nguvu, Jehova El Gibor. Kipawa cha kushindana na kushinda kiwe ndani mwako. Yoshua 1:5. Kipawa cha sita. Bwana atakujaza nguvu, Bwana atakujaza kipawa kiasi cha kwamba hakuna mtu yoyote duniani hapa atakayeweza kusimama mbele yako akashindana na wewe na akakushinda. Yoshua 1:5 anapewa kipawa. Bwana anamwambia Yoshua, hata kuwepo mtu yoyote. Kaangalie. Hawe ni mama mkwe, hawe ni baba mkwe, hawe ni wifi, hawe ni shangazi, hawe ni mjomba, maadamu ni mtu hataweza kusimama mbele yako. Herode alijaribu kusimama mbele ya Yesu, Mungu akamuua. Soma Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa 3 na kuendelea. Alifanikiwa kuua watoto wengine, lakini kwa Yesu hakuweza. Bwana anamwambia Yusuf, rudi, rudi Israeli, waliokuwa wanamtafuta mtoto kumwangamiza wamekwisha kufa. Nami natangaza waliotangaza kifo mbele yako, huu mwaka hautaumaliza, huu mwaka hautaumaliza. Unapovuka unavuka kwenda kwenye hatima yako. Hapana mganga, hapana mchawi atakayesimama mbele yako. Hesabu 23:23. Mchungaji, wamenitangazia vita na mimi leo natangaza vita. Waliokutangazia mabaya ya wapate wao, pokea mema, pokea ushindi, pokea baraka, pokea heshima. Aliyezaliwa kwako ni Mungu mwenye nguvu. Bwana anasema kipawa cha sita, hakuna silaha itakayofanyika juu yako ikafanikiwa. Hapana uchawi, hapana irizi, hapana jini litakalofanyika juu yako ni mtu binafsi. Nasema ni mtu binafsi, sio juu yetu, ni personal issue. Bwana anasema hapana silaha itakayofanyika juu yako wewe uliyeamini ikafanikiwa. Isaya 54:17. Bwana hajasema silaha zitainuka. Yeye anasema utakapoziona silaha zimeinuka, hirizi zimeinuka, bundi wameinuka, paka wameinuka, wachawi wameinua vitu vyao, wewe elewa hawatafanikiwa. Kama hawatafanikiwa, maana yake watapanga, na wakipanga Mungu atapangua. Na jioni ya leo walioyapanga mbele yako Bwana anayapangua, Bwana anayapangua, Bwana anayapangua, Bwana anayapangua, Bwana anawapangua walioyapanga. Mchungaji, wameniambia utaona, ulitaka wakwambieje? Mchungaji, nimekuta hirizi tena inapumua mlangoni. Ezekieli 13:20. Bwana anasema mimi ni kinyume na hirizi zenu ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu wangu. Maana yake watakuwinda kwa hirizi, hautaingia kwenye mtego. Kwa ukiona hirizi, iambie Bwana hirizi, utafanikiwa. Ukiona mtu anakutisha, usitishike. Ili mchawi akuroge, jambo la kwanza anakutisha, anakufanyia intimidation. Ukitishika umempoteza Mungu. Hatukupewa roho ya hofu, bali roho ya ujasiri na nguvu. Paka kilia, mwambie endelea kulia mpaka kesho kutwa. Hakuna ajenda. Lakini wewe leo paka kilia ndio unatafuta na shuka. Rabashakarabakulia, akiongeza mama we, baba we. Tumtafute mchungaji Katunzi. Off, adui wa imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waliinuka wa Amaleki mbele ya Musa hawakushinda. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Amaleki na silaha, Amaleki na mikuki hakufanikiwa. Inawezekana jioni ya leo kuna Amaleki kakaa njiani anakuambia wewe uolewi. Mwambie hutafanikiwa. Haujaelewa hilo, nasema mwambie hutafanikiwa. Kazi ya Amaleki ni kukaa njiani, kigingi. Leo natangaza kila kigingi utakachowekewa hakitafanikiwa kwa jina la Yesu. Farao na majeshi yake waliwafuata Israeli ili wawarudishe kwenye mateso. Kutoka 14 kuanzia mstari wa 10. Wana wa Israeli wakainua macho, wakaona majeshi ya Farao, wakaona farasi, wakaona vifaru. Wakamwambia Musa, hatukuambiwa tuache Misri, mbona umetuleta huku tufe jangwani? Musa akawaambia, msiogope, msiogope. Mama usiogope, dada usiogope, brother usiogope, kaka usiogope. Simameni imara mkauone wokovu wa Mungu ulio pamoja nanyi. Na jioni ya leo natangaza huko wokovu wa Mungu unaondoka nao. Pokea wokovu leo, pokea wokovu leo, pokea wokovu leo kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako. Leo natangaza wokovu juu yako. Kipawa kiingie ndani mwako.
Kipawa cha saba cha mwisho ambacho Mungu atakirejesha ndani mwako ni kipawa cha maombi na utoaji. Bwana atairejesha roho ya kuomba. Bwana atairejesha roho ya kuomba. Na Bwana atakurejeshia leo roho ya utoaji. Maombi na sadaka vinakwenda pamoja, pete na kidole. Bwana anarejesha. Yeremia 17. Biblia inasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto, karibu na mto. Utaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Amebarikiwa mtu yule anayemtumaini Bwana. Kumtumaini Bwana maana yake kila kitu chako kinapatikana ndani mwa maombi, sio nje ya maombi. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Isaya 62:6, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawa hawatanyamaza usiku wala mchana. Bwana anasema msinyamaze nyinyi wenye kumkumbusha Bwana. Watu wengine wanaweza kutumainia elimu zao, wakatumainia vyeo vyao, wakatumainia ndugu zao. Sisi tunamtumaini Bwana. Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa. Wewe unayemtumaini Bwana, muombe Bwana. Matendo ya Mitume 12:5, kanisa likamuomba Bwana kwa juhudi. Dada, baba, mama, kaka, weka bidii kwenye maombi. Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia. Kipawa cha maombi ndiyo njia ya kuwasiliana na Mungu kila siku. Amka asubuhi na mapema, kabla ya kujacha, sema na Mungu. Maombolezo 2:19, inuka ulalamike, mwanzo wa makesha, kabla ya kujacha. Sema naye, ongea naye, nena naye, yeye ni kila kitu ndani ya vyote. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa. Kwa shetani anapompiga mtu, anapiga maombi. Mtu unamkuta na maandiko chungu zima, lakini hawezi kuomba. Natembea na ahadi za Mungu usitimia. Kutoka 17:11, Musa alipoinua mikono, Israeli walishinda.
Musa alipoomba Israeli walishinda. Ushindi haushuki kama dodo. Nguvu ya Mungu inashushwa. Lazima ufungue malango yako ya siku kwa maombi. Fungua malango yako ya siku kwa maombi. Isaya 60:11. Na malango yako yawe wazi daima. Usifunge mlango. Baba, mama, kama unataka maisha mema usifunge mlango. Kabla ya biashara, sema naye. Kamata siku. Omba, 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 omba. Ndani mwa maombi ndimo tunatiwa nguvu. Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12. Yesu alikuwa anafanya huduma. Jioni anakwenda mahali pasipokuwa na watu. Anajitenga faraga, anafanya maombi. Kila siku uwe na faraga. Hata kama ni sali moja faraga. Hata kama dakika 30 faraga. Sema na Mungu. Toa sadaka za kufungua malango yako ya siku daily. Unapopiga magoti kumuomba Mungu, achia na sadaka yako. Ayubu 1:5. Biblia inasema Ayubu alikuwa anaamka kila siku asubuhi na mapema kabla ya kujiacha na sadaka za kusongeza mbele za Bwana kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya watu wake, kuomba na kumwambia Mungu, yamkini hawa wanangu wamefanya dhambi. Biblia inasema uwatakasa, watenga na kilicho kiovu, kisha uachia sadaka kwa ajili ya kila mtoto, kumpa malango ya siku yenye baraka. Kama unaweza ukatoa shilingi 1000 kwa mtoto wako anayeenda shule, ama shilingi 500, mtolee 500 kwa Mungu kila siku. Kabla hujala kila siku, akisha Mungu anakula. Kama unakula vijiko 10 vya wali, kijiko kimoja ni cha Mungu. Ndani ya mlo wako wa kila siku tenga sadaka. Mwambie Mungu, ibarikie chakula changu. Bwana, yabarikie maji yangu. Kutoka 23:25. Unaachia sadaka ya kufungua lango la siku. Ukisoma Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza, Ayubu anataja wale walaanio siku. Kuna watu wanalaani siku ya mtu. Wanaamka, haujaamka, wanailaani siku yako. Unatoka bure, unarudi bure. Na wewe amka kabla ya kujacha, ibariki siku yako. Maadamu uko ndani ya Yesu, hautakufa bali utaishi. Lakini huwezi kumiliki marango ya siku bila kumuomba Mungu wa siku akupe siku yenye baraka. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa miliki yako. Kwa maombi ya kila siku yaambatane na sadaka yako ya kila siku. Daily mkate. Unazidi waje na waabudu miungu? Kabla hajafungua duka anayapa majini ubani, chakula cha majini. Unazidiwaje na mshirikina? Kabla hajala anapakua chakula, eza anaweka nyuma ya mlango au anatupa chini, anasema wazee wanakula. Kama Kama yeye ana wazee wanakula, sisi tuna Mungu anayekula. Mpe mkate wa kila siku ili abariki malango yako ya kila siku. Isaya sura ya 3 mstari wa 7. Bwana anasema sitakuwa mponyaji wa watu hawa kila siku, kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula wala mavazi. Isaya 3:7. Ukitaka Mungu akuponye, mpe chakula. Ukitaka Mungu akuponye, mvishe every day. Unapoamka siku, kamata sadaka, iwe ndogo ama kubwa. Aliyepewa vingi atadaiwa vingi, na aliyepewa vichache atadaiwa vichache. Kipi kigumu brother? Kuna malango 365 ndani ya mwaka. Lakini kuulize, leo ni tarehe 25 Desemba, malango yako yamefunguliwa kwa kiwango gani? Kuna waliojenga, wewe kujenga. Kuna wenye akiba, wewe una akiba. Kwa sababu yuko alaye, yuko alaye, yuko alaye. Usipomfunga makanwa atakula, atamaliza. Bwana anasema kwa ajili yako mtoaji wa sadaka, nitamkemea alaye, hata kula biashara yako, hata kula mzabibu wako, hata kula, hata kula, hata kula, hata kula, hata kula, hata kula yule alaye. Kuna mtu mmoja akawa anaomba ustawi. Ambia Mungu, naomba unistawishe. Kila akijitahidi aoni badiliko. Mungu akasema, mwanangu, umeomba, lakini umeomba bila maarifa. Umetoa sadaka bila maarifa. Njoo nikuonyeshe wanaokula mali yako. Katika ulimwengu wa roho, akampeleka kwenye chumba ndani ya nyumba yake. Kuna wanaume 6 na wote akawatambua walishakufa. Akaona mama anapakua, huyo mama anapakua, akiweka chakula wote wanakula chakula wale 6. Na shangao na katoto kadogo kanapiga chakula, haijawahi kutokea. Kumbe kuna wajomba wako tumboni. Kadiri miaka inaendelea, mapishi yanaongezeka, watu hawashibi. Kumbe kuna watu walao wanapatikana. Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 12. Mungu anasema nitamkemea alaye. Kuna watu wanakula hata kunenepa hawanenepi. Hagai anasema mmevaa nguo hamkupata joto, mnapata mshahara mnautia kwenye mifuko iliyofanyaje, iliyotoboka, mnakula hamshibi. Kwa nini hamshibi? Kuna mtu anakula baraka zenu. Bwana anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Sema Mnakula hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara hapata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Ehe. Bwana majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani mkalete miti, mkajenge nyumba yangu, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa majeshi. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema wa Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo nyinyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Mstari wa 10. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, manaka hakuna ustawi, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake, hali ngumu. Nami nimeleta wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kitembeacho chini, na juu ya wanadamu, na juu ya nyama, na juu ya kazi zote za mikono. Mambo mazito haya. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Usipompa Mungu nafasi, umeondoa nafasi yako. Wana wa Israeli hawa walikosea. Haki na wajibu vinakwenda pamoja. Kama wewe ni mwenye haki, lazima uombe, lazima utoe sadaka. Kama wewe ni mwenye haki, lazima uamke kila siku, ufungue malango ya siku kwa maombi. Niite nami nitakuitikia. Kama ni mwenye haki wewe, muite Mungu mwenye nguvu kila siku. Ukinyamaza hafanyi chochote. Anasema tazama, anasimama mlangoni, kwenye mlango wa utajiri, kwenye mlango wa heshima, kwenye mlango wa ndoa, kwenye mlango wa kibali, ninabisha, yeye atakayenifungulia naingia kwake. Odi, nasema odi. Unaweza ukaenda kwenye nyumba ya mtu ukagonga odi, hawaitiki. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, uweze ukavunja mlango, unaondoka, hawapo. Kumbe wanakuona ndani, lakini hawajakufungulia. Na wapenda wale wanipendao. Narudia kwa kanisa na kuomba mwaka 2023, badilisha muonekano wako kwa kutoa sadaka ya kila siku. Fungua mlango wako kila siku. Uwe ni wa elimu, fungua. Uwe ni wa biashara, fungua. Uwe ni wa kilimo, fungua. Uwe ni wa kazi, fungua. Uwe ni wa utumishi, fungua. Mwambie Mungu, siku yangu iwe nuru. Itakuwa nuru. Lakini leo tuna wapendwa wazembe, anasema anamwachia Bwana. Unamwachia Bwana kufanya nini? Yeye atakayenikaribisha kwake, nitakula naye, nitakunywa naye. Inua sadaka yako. Nimemaliza mambo 7. Hapo ulipo kipawa kitaingia, utapokea nguvu. Inua juu mikono yako. Inua juu mikono yako sasa. Sema, ee Bwana Yesu, leo nainua mikono yangu, nainua sadaka zangu. Ee Bwana, ninakusihi leo unirejeshe nguvu mpya, kipawa kipya, kalama mpya iwe ndani mwangu. Wako walionishusha leo nainuka, nainuka, nainuka. Naiomba nguvu yako. Inua mikono yako juu. Akasakaraba. Inua mikono yako, Bwana Yesu akuongoze leo.
Dunia hii ina mambo mengi sana Baba,
Tumeyapitia mengi sana.
sasa dhambi imetawala dunia,
Unayetaka Mungu akuongoze, njoo mbele.
waliokoka wengine wanarudi nyuma.
Raka shakara masakaba.
Mimi pendeze Mungu, pendezwe nami, niyashike maagizo yako, nifurahie neno lako Yesu, likae ndani yangu, niongoze, Niongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, Yesu, kiongozi mwema,
Roko sekebe. Simama, simama, usipige magoti. Simama, usipige magoti. Simama, usipige magoti. Usipige magoti, usipige magoti. Roka kasakaba. Achia kiti, achia kiti, achia. Sogea mbele watu wote, watu wote, watu wote.
nakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze.
Inua mikono yako.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo
Yako. Bwana anakuongoza asubuhi ya leo. Bwana anaiongoza ndoa yako, anaongoza watoto wako. Rika sakarama shakaba.
Na wengine wachanganya Mungu na dunia,
Inua mikono yako rafiki yangu aliyelala karara.
na wengine wanalibadili neno lako.
We mwabudu Mungu, acha wanao magamaga.
Yesu ukisema na wao pia wanasema.
Inua mikono yako juu kabisa.
Mimi nataka nikusikie Yesu ukisema nami, maana wewe ndio wa thamani maishani mwangu.
Roko sakarama sakaba. Orama sakaraba. Orama sakaraba.
Takali, lakini Yesu umepigana badala yangu,
Ekereme sekeribu sekeribu rindiribu sekeribu rindiribu.
wewe umekuwa ni mwamba wa wokovu wangu. Mbele yangu sijui kuna nini, unipiganie. Usipokuwa nami sitaweza kitu, unishindie.
Inua mikono yako mwambie Yesu nishike mkono.
Natamani sana nione uso wako, jemadari wangu.
Roko sakarama. Roko sakarama. Braka sakaraba. Mwambie, mwambie, mwambie Yesu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu.
Niongoze Yesu, Yesu kiongozi mwema, moyo wangu unakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu.
Omba, mwambie Bwana niongoze leo.
Ulisema
Ulisema naposhinda nikuite,
naposhindwa hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu,
nakuita, ita, ita, ita Bwana Yesu, ita, ita Bwana, usiende mbali nami, peketekesha, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze Bwana.
uniongoze.
Riakasakaraba kairabo, anza kuomba kuongoze, anza kuomba kuongoze. Wewe endelea kuomba wakati wimbo unaendelea. Wewe omba Baba, mwambie umesema nikuite leo, nakuita. Anza kuita, anza kuita, anza kuita, anza kumuita. Rakata, rakata karaba, randarabaka, riakasakaraba, rakataka sakaraba, rakataka saira, rakataka saira, rakataka saira, yandaraba kairabo. Na waona watu walinyang'anywa vipawa, waliwaibia vipawa, wenye nguvu anakoja kwa ajili yako, yuko hapa kwa ajili yako, yuko hapa, Yesu yuko hapa. Yakasakarabairabo, inua mikono yako, kipawa chako, vipawa vyenu leo vinarejea kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia nguvu Baba, shuka mwamba wa ajabu kwa damu ya Yesu Kristo. Waliokufisha leo wanaachilia kipawa chako. Yakasairabo, yakasairabo, napiga sasa, inua mikono, miamba inapasuka, makaburi yanafunuka. Yeye waliyemzika leo anaita Yesu, toka kaburini dada, toka kaburini mama, kwa damu ya Yesu. Ite Yesu leo kwa damu ya Yesu. Nakamata marango, rango la bahari, nakamata rango, rango la huzuni, nakamata rango, rango la kifo, nakamata rango, rango la makaburini. Leo ninapiga wewe jini itika, Subiani makata, wewe Anzura, wewe Jabari, wewe Kibwengo uliyekamata watu, weza wa Bwana leo unatembea. Inua mikono yako, hii ni saa yako, hii ni saa yako. Tumbo linaachia, karama inaachiwa. Walizuia maombi yako, wakasema huyo hataomba. Naita kipawa, naita kipawa, naita kipawa, naita kipawa, kipawa kilichoibiwa, kipawa kilichoibiwa, sasa nakirejesha, sasa nakirejesha. Inua mikono yako, inua mikono yako madhabahuni, inua mikono yako madhabahuni, inua mikono yako madhabahuni, inua mikono yako madhabahuni. Hebu tulia kwa dakika ukiwa umeinua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, naomba tulie. Inua mikono kwa dakika, naomba tulie. Inua mikono yako juu. Wewe uliyeibiwa kipawa, waliiba kipawa chako, ulikuwa na kipawa ndani, Mungu alikiweka.
Huyu alitakiwa kuimba. Huyu alitakiwa kumwimbia Bwana. Toka kipawa kilichoibiwa, I cast you out. Kuna mtu amezimwa ndani ya kanisa, wahudumu. Kuna mtu amezimwa ndani ya kanisa. Kanisa raka wataki maombi. Kanisa raka wataki maombi. Wakasema amekuja mrokora anatuharibia. Toka pepo uliyekaa kwenye kifua cha mrokore. Toka uliyeiba maombi. Piga kelele pale kwenye kona. Mmemlisha vyakula vya wafu, mmemlisha sadaka za wafu, mmemzima. Toka, itika na kuona pepo la usingizi. Itika. Umeibiwa kipawa, huwezi kuomba tena. Wamekuacha ni kasha tu. Kila ukijitahidi unakwama. Ulikuwa na macho ya kuona, macho wameyatoboa. Leo naita macho, naita macho ya mwombaji, naita macho yako mama, naita macho yako dada, naita macho yako, macho yako, macho yako, macho yako ya rohoni, macho yako aliyatoboa, macho yako amempa nyoka. Leo nachomoa macho yako. Inua mikono yako, naita macho, naita macho na kipawa cha kuomba. Inua mikono, inua mikono, mimi napambana. Ulipowaona, uliwaona, uliwaona. Walipowaona wakakuona, wakakuona, wakasema ametuona, tuchukue macho yake. Leo naita macho, macho yako walioyaiba, macho yako waliyafisha. Leo macho ya rohoni yanarudi kwa damu ya Yesu. Ulipowaona wakakuona. Waliokuona hawatakuona tena, hawatakuona tena. Una miguu ya ndoa, una miguu ya biashara, una miguu ya kilimo, una miguu ya ufugaji. Miguu yako waliiba, miguu yako waliiba. Leo naita miguu ya huyo dada, anakwenda kwenye ndoa, anakwenda kwenye biashara, anakwenda kwenye utajiri, anakwenda kwenye heshima. Waliiba miguu yao, leo naita miguu yako yakasakaraba, ni mizuri kama nini leo. Miguu ya huyo dada, natangaza uzuri kwenye miguu yako. Hiyo miguu yako walichukua nyayo, kwa jina la Yesu naita miguu yako operation, naita miguu yako, naita miguu yako, naita miguu yako, naita miguu yako. Waliiba kiatu chako, waliiba miguu yako, hawataki ukamate hiyo nafasi. Leo napanda riandarabasaraba, riandarabasaraba, riandarabasaraba. Kanisa, inua mikono, naita miguu, naita miguu, naita miguu, naita miguu. Walisema huyo hata kwenda shule, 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 hata kwenda shule. Wewe inua mikono, inua mikono, inua mikono. Kushoto kulia control, kushoto kulia control, kushoto kulia control. Inua mikono yako. Bado, bado kuna dada ulitakiwa mwaka huu uolewe, kuwa amefunga ndoa, lakini walikuibia kiatu kwenye ndoto. Uliibiwa pete kwenye ndoto. Wako wawili wameibiwa pete, mwingine ameibiwa kiatu. Ulikuwa unakwenda kiatu kimoja kimeondoka, kiatu kimoja kimeondoka. Mgono robori andaraba sairabo. Inua mikono yako, napita kwenye vidole. Walizuia ndoa yako isitimie, walizuia ndoa yako isitimie. Wameiba kiatu, wameiba pete, wameiba mguu wako. Huna mguu tena, huna mguu tena. Walikupiga chale kwenye vidole vya miguu. Leo toka, achia. Leo toka, achia. Naita pete. Inua mikono, kuna pete mbili naziona. Pete ulinyang'anywa, ulikuwa ni mtu wa kuolewa. Pale Singida, pale Singida, pale Singida, pale Singida. Wamefanya maarifa Singida, wamefanya maarifa Singida. Na waona pale Singida, na waona pale Singida, naona pale Singida. Na mwingine namuona Kondoa, ila kwa Walangi Kondoa. Na mwingine namuona Kondoa, mwingine namuona Singida. Walikamata pale Singida, walikamata pale Singida. Piga kelele na kuita. Ninaita pale Singida. Mwingine namuita pale Kondoa kwa Walangi, mwingine namuita pale Kondoa. Walishakamata ndoa yako. Una ndoa unahangaika, una ndoa unahangaika. Ninakwenda Singida, naita, napiga Singida. Riakabaira bosi, Riakabaira bose, naipiga Singida, naipiga Kondoa, naipiga Kondoa, naipiga Singida, naipiga Kondoa, naipiga Singida, naipiga Kondoa, naipiga Singida. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Inua mikono yako. Rakataka sairabo, rakataka sairabo, rakataka sairabo. Inua mikono yako rafiki. Ondaraba kairabo, indaraba riandaraba, riandaraba sairabo. Inulie Bwana mikono, mwambie Baba nitetee. Kila mtu anza kuomba, omba utetezi wa Mungu, omba Bwana kutetee. Oh, nitetee Bwana. Inua mikono yako, anza kuomba sasa, mwambie Baba nitetee. Paza sauti yako, sitaendelea kuomba tena. Inua mikono yako, anza kuomba sasa, mwambie Baba nitetee. Oh, nitetee Bwana, oh, nitetee Jehova, oh, nitetee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Teteza na shuka kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akutetee. Funguka leo, funguka leo, funguka leo kwa jina la Yesu. Funguka leo, Bwana akutetee. Funguka leo, Bwana akutetee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakatakairabo walisha kufunga. Inua mikono yako, achia wimbo wimbwe kwa damu ya mwana kondoo. Wakati unaomba, wakati unaomba, Bwana anakutetea, Bwana anakutetea.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo